Maji hakuna, yani ni mabomba tu ya hata mwenezi anaelewa ni shahidi. Halo. Msicheke jamani, vitu vya msingi.
Mtu anaongea point.
Tuwe serious, tunaumia maji. Maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mwenezi katibu anaelewa. Ni changamoto sio ya leo wala ya jana. Tulichimba, walichimba sana huku vimifereji, wakaweka mabomba yamepita tu chini, hakuna maji. Hakuna maji kabisa. Hapa tulipo tunapauka ni maji ya nani?
Mkuu wa Mkoa, ni kweli mtandao wa bomba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umepita maeneo mengi tu ikiwemo Saganoti, na tumekuwa tumeshirikiana wadau, hata kiongozi hapa, kiongozi wa mwakilishi wa wananchi amekuwa akisimamia uchimbaji wa mitaro.
Huyu ndio mwakilishi wa wananchi kwenye maji
kwenye eneo la kitongoji
hicho cha Saganoti. Ala.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo tumesema zamani tulikuwa na utaratibu wa vioski ambavyo utaratibu wake kwa maeneo ya mjini ni ngumu sana kuviendesha kwa sababu mwananchi wa mjini anahitaji apate maji masaa 24. Sasa vioski pale unakuta mtu labda anakuwepo masaa mawili matatu, muda mwingine hayupo. Kwa hiyo sera ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mtandao wa maji unapita jirani na wananchi, si chini ya mita 400. Kwa hiyo mwananchi ambaye ana uwezo anakuja, tunaweka utaratibu kama hata ana uwezo wa kulipa hela kwa wakati mmoja, tunaweka utaratibu kwa kadri anavyopata hela tunamwekea huduma ya maji, baadaye anaendelea kulipa taratibu. Kwa hiyo mtandao wa maji upo, ingawa maji bado sio toshelevu kwa mji wetu wote wa Vwawa na Mlowo, lakini maji tunatoa kwa siku ambazo ni maalum na kwa masaa ambayo tunakubaliana wananchi wa eneo husika.
Mmewapa ratiba ya hayo maji kutoka?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetoa ratiba.
Wanajua.
Mimi naomba kusema ukweli. Naomba watu wasitoe majawabu mepesi kwenye masuala ya msingi ambayo yanagusa maisha ya watu wa kila siku. Hii ni utoto fulani. Naomba niseme tu kwa maumivu kabisa. Mlowo tuna shida ya maji more than 20 good years. Tena sio miaka 20, zaidi ya miaka 20. Cha kwanza, naomba msitupatie majawabu mepesi mno kwenye mambo nyeti. Uhalisia upo hivi. Mlowo tuna water shortage ya kiwango kikubwa mno. Na ninachojua kwenye ilani ya CCM, mimi ni kada mheshimiwa, naomba ku declare interest. Kwenye ilani ya CCM, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hapa, alisema ikifika mwaka 2025 asilimia 95 maji maeneo ya mjini. Tumepisha asilimia 95. He's speaking of twice a week. Ni vitu vya ovyo kabisa. Ninafikiri watupe majawabu ya msingi hapa. Lini tunapata maji bwana, maji ya uhakika? Unatuambia kwa wiki mara mbili. Hapa na waona nchiko bati. Yaani watoto hawana walale bila kuoga kwa sababu tu tunatoa majibu mepesi mepesi. Mshaituambia mara kuna mradi wa Lukululu, mara sijui wapi. Tuambieni vitu halisi hapa. Sio mna kila siku tunauliza swali moja.
Mkuu wa wilaya, lazima mna mipango hapa. Hebu lete mipango ya kupatikana kwa maji kwenye wilaya ya Mbozi, lakini mji wa Vwawa na Mlowo ambao ndio unalalamikiwa. Lete maneno.
Kwa ridhaa yako naomba nirudishe maiki kwa meneja atueleze, maana yeye ndio mwenye yake.
Haya.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kama ambavyo nimetangulia kusema mahitaji ya maji katika miji ya Vwawa na Mlowo ni lita milioni 13 kwa siku, lakini kwa sasa uzalishaji wetu ni wastani wa lita milioni 3 kwa siku. Kwa hiyo ukiona bado tuna gap kubwa, lakini tunayo mikakati ya muda wa kati na muda mrefu. Kwenye mikakati ya muda wa kati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao mradi ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nakumbuka mwezi wa 4 mwaka huu, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu, ulisimamia kwenye utiaji wa mkataba pale ofisini kwako wa kutoa maji Mto Mafumbo. Mto Mafumbo uko takriban kilomita 35 kutoka hapa tulipo. Maji yatakuja kwa mseleleko mpaka tutajenga chujio au mtambo wa kutibu maji pale hospitali ya rufaa pale. Ikitoka pale bomba moja litaenda upande wa Vwawa, bomba lingine la inchi 6 litakuja upande wa Mlowo pale kwenye tenki ambalo liko pale ofisini kwako pale, alafu yatashuka kwa mseleleko kuja huku.
Karibu na ofisini kwangu.
Yes, karibu na ofisini kwako pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sema lipo ofisini kwangu wanaweza wakafikiri mimi ndo nafunga maji.
Sawa. Karibu na ofisini kwako pale. Kwa ule mradi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mkakati wa muda, ni mkakati wa muda wa kati. Lakini kuna mradi wa kutoa Bilioni 7.3.
Huo mradi unagharimu kiasi gani? Bilioni 7. Na tayari mkandarasi yupo bado?
Ndio hivyo. Mkandarasi tayari yuko site, amesha ripoti site, ameshaanza juzi alikuwa kule upande wa Mafumbo kule, ameshajenga kempu na alikuwa analisurvey hiyo line ya kutoka Mafumbo kuja pale ambako tutakapojenga chujio. Mradi ambao unaenda kutatua tatizo la maji kwa miji ya Vwawa, Mlowo na Tunduma kwa 100% ni mradi wa kutoa maji Mto Momba ambao tayari serikali iko kwenye manunuzi na hadi iliyopo ni ndani ya mwezi wa 6 mwishoni mkandarasi atakuwa amepatikana na kuanza kutekeleza mradi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli ni wa zaidi sasa hivi ni zaidi ya bilioni 100.
Ni mradi wa shilingi ngapi? Zaidi ya bilioni 100.
Zaidi ya bilioni 100.
Ina mpango wa kuhakikisha kile iliyoahidi kinatekelezwa, na moja amesema tayari zimeshaletwa bilioni 7 kwa ajili ya kuleta maji kutoka mto Mafumbo. Kwa hiyo maji, mpango upo. Sisi kazi yetu ni kusimamia mpango utekelezwe na wananchi wapate huduma, ndio kazi yetu, sawa bwana? Na nikuhakikishie kama kuna fedha imekuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji, mimi kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya ya Mbozi pamoja na timu yote ya serikali, tutahakikisha fedha hiyo inaleta tafsiri ya kile kilichokusudiwa na sio vinginevyo. Kama ni maji, tutataka tuone mradi ukijengwa na matokeo yakipatikana. Lakini huyu bwana pia ameletewa fedha kwenye bajeti. Huo mfumo tu wa maji ambao upo sasa ni wa miaka zaidi ya 40, uongo? Ni wa zaidi ya miaka 40. Upotevu wa maji kwenye huo mfumo ni mkubwa kwa zaidi ya asilimia 40. Yaani ukiweka lita 100, lita 40 zinapotea njiani, lita 60 ndo zinafika kwa wanywaji. Kwa hiyo unakuwa umesukuma maji lita 100, unapata hasara ya lita 40 njiani. Amepewa milioni 600 huyu bwana, naona hajasema, kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji ndani ya maeneo mawili, mji wa Vwawa na mji wa Mlowo, ili upotevu utoke kwenye lita 100 kwa lita 40 kwenda kwenye lita 100 kwa lita 100 au lita 90, ili maji mengi yawafikie badala ya kupotea njiani. Leo kwa sababu mengi yanapotea njiani, hamwezi kuona kama huo mradi unatija kwa sababu maji hayawafikii. Lakini ukidhibitiwa huo mradi na hiyo miundombinu, ikawekwa miundombinu mipya ambayo ni bora, maana yake maji yatafika kwa kiwango kikubwa kwa wananchi na wananchi mtapata maji ya uhakika. Tumekubaliana ikifika mwezi wa 12 huo mradi huo umeisha, na kwa sababu tayari wameshapata mkandarasi, maana yake mwezi wa 12 hatutaki kusikia hadithi ya upotevu wa maji. Tunachotaka kusikia ni kwamba mji wa mto Mafumbo umeanza kujengwa, intake imekamilika, tenki limeanza kujengwa limekamilika, miundombinu ya kutoa maji mto Mafumbo kuja mjini inajengwa ili ije kuungana na miundombinu hii ya zamani, maji yafike kwa uhakika kwa wananchi. Wito wangu hapa ni mjini Mlowo, sio kijijini. Ndio. Na mkuu wa wilaya nilimsikia pale akisema hiyo ya vizimba sijui vinini vya kuchotea maji marufuku, na mimi namuunga mkono, nasisitiza kama msimamo wa wilaya ulivyo na ndio msimamo wa mkoa, tunataka watu wachote maji nyumbani. Mheshimiwa Rais alitoa slogan nzuri sana ya kumtua mama ndoo kichwani. Kumtua mama ndoo kichwani sio kwenda kwenye kioski kwenda kuchota maji, bado ataibeba kichwani kuja wapi? Nyumbani. Tunataka bomba liwe nyumbani, mama afanye kazi nyingine, sio ya kubeba maji nini kichwani. Tunataka tuzione nywele zikipendeza, sio nywele zinakuwa hapa katikati zimeisha kwa sababu ya kubeba ndoo. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo na nyinyi sasa mjenge huo uungwana wa kuwaingizia wake zenu maji wapi? Nyumbani. Sio mnasema unajua mama kazi yake ni kuchota maji, sio kazi yake, ana kazi nyingi za kufanya. Maji yakiwa ndani muda ule atautumia kufanya jambo lingine, atapika vitumbua akiuza, hela hiyo si ya kwenu wenyewe, si ndio?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.